And this is Workers' Prayer.
Habari Tanzania, habari kwa wote. Hiki ni kipindi cha maombi ya wafanyakazi. Leo ni wiki mpya na ni siku mpya, so anza hii siku na Mungu, anza hii wiki na Mungu. Sahau kila kitu ambacho kimetokea, kwa sababu siku ya leo bado Mungu ana mpango na wewe, na hakika bado vitu vinaweza vikatokea vizuri kuliko wiki iliyopita. Ona hapa, nina hili neno kwa ajili yako. Kabla ya kwenda kutizama shuhuda, nataka uweke umakini kwenye hili neno la Mungu ambalo hakika litaenda kubariki siku yako na litaenda kubariki maisha yako. Marko 9 mstari wa 23 inasema kama hivi: Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Kwa maneno mengine, Yesu alimwambia ubaba, ukitaka kila kitu kinawezekana, ukiamini kila kitu kinawezekana kwake aaminie. Na hili neno pia ni kwa ajili yako. Kama ukitaka siku yako ya leo Jumatatu iwe siku ya baraka, iwe siku ya ushindi, iwe siku ya mafanikio, biashara iende vizuri, milango ifunguke, milango ya kazi, milango ya wateja, kufaulu kwa kwe mwanafunzi, nisikilize, yote inawezekana. Lakini ili iwezekane, inabidi kwanza we mwenyewe utake, we mwenyewe uweke nia, we mwenyewe uamue, na we mwenyewe uweke imani katika matendo, na uweke ujasiri wako pia katika matendo, na utaenda kuona jinsi siku yako itakavyoenda kuwa siku ya baraka.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana katika maeneo yafuatayo kwa ajili ya kupatiwa huduma ya maombi na maombezi. Barabara ya Chang'ombe, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Ukonga Mzambarauni, nyuma ya gorofa linalotazamana na shule ya msingi Mzambarauni, katika ukumbi wa Kilinjiko. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland kwa Masai muuza maji. Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi, na pale Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendo kasi. Karibu upatiwe huduma.
When life becomes too hard to bear, leaving you overwhelmed and confused by the many problems that you face, why not turn to God in this time of trouble and hardship? Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Bwana Yesu, ninaomba sasa hivi kwa ajili ya undugu msikilizaji. Mwenyezi Mungu pengine yuko na hofu, yuko na mashaka, yuko na uoga kwa sababu ya vitu ambavyo vilivyotokea wiki iliyopita. Na ndio maana kuomba Bwana uondoe roho za mashaka, uondoe uoga, uondoe wasiwasi ambao yuko nao, na pia uondoe uchovu, uondoe Yesu Kristo hiyo roho ya kukata tamaa ndani yake, iondoe sasa hivi katika jina la Yesu. Na vile vile Bwana Mungu, naomba watie nguvu, wape ujasiri wako, wapatie hekima, wapatie wazo nini ambacho ataenda kufanya hii siku ya leo iende kwa siku ya baraka katika maisha yao. Na pia nabariki Mungu wangu hii nchi ya Tanzania, na nabariki wafanyakazi wote pamoja na wafanyabiashara pamoja na wanafunzi. Vile vile bariki ya maji, naomba uweke upako wako, uweke nguvu zako Bwana Yesu kwenye ya maji, watakavyoenda kuyatumia ya maji wakakutane na nguvu zako leo, kesho na hata milele. Kama unaamini sema amen. Unaweza kunywa maji na pia unaweza ukayatumia maji kulingana na imani yako. Leo Jumatatu, milango ya makanisa yetu iko wazi, tunapigania mafanikio. Kone njoo, leta vifaa vyako vya kazi, dokumenti zako, CV zako zitaenda kubarikiwa. Tumefika mwisho wa kipindi. Mungu akubariki. Tusikilize tena jioni kwenye kipindi cha Futa Machozi. Asante.
And this is Workers' Prayer.